Ama kwa Kiingereza ambayo tunaita Valentine, Valentines, kitu kama hicho.
Mm.
Ni sikukuu ambayo huadhimishwa kila ifikapo tarehe kama ya leo, kwa maana tarehe 14 Februari kila mwaka.
Ndiyo.
Unaona? Sasa historia yake imeanzia karne ya tatu kama ambavyo tunafahamu, au kama ulisahau na kukumbusha kwamba historia yake ilianzia karne ya tatu huko mji wa Roma au Terni.
Mhm. Mm.
Unaona, ambapo alikuwepo padri na au askofu ambaye alikuwa anaitwa sasa Valentinius au Valentinus.
Mm.
Manake linasomeka ni V A L N T I N U S.
Lakini tukileta kwenye Kiswahili Valentino.
Valentino, sawa, ambaye sasa akaja kuheshimiwa kama mtakatifu hapo baadaye sasa katika tarehe hiyo.
Mm.
Sasa kwa nadharia zingine ni kwamba inasemekana kwamba Kaisari, maana unajua kama vile sisi tunaita rais au mfalme.
Mm.
Sasa kipindi kile mtawala alikuwa anaitwa Kaisari, wa wakati huo alikuwa anaitwa Claudius wa pili.
Mhm.
Yeye aliona kwamba askari ili awe mkakamavu au askari ili aweze kumudu majukumu ya kiaskari lazima asiwe na mke, asiwe na mchepuko, asiwe na mchumba.
Mm. Ndiyo. Mm.
Unaona vitu kama hivyo. Sasa akaona kwamba askari bora ni yule ambaye hajaoa, ambaye au tunaweza kusema kapera, si ndivyo?
Mm. Mm.
Hivyo hivyo. Sasa Valentinus alipiga jambo hilo kama kiongozi wa dini kwa wakati ule, akaona jambo hilo halijakaa vizuri.
Mhm.
Yeye akawa anaendelea kufungisha ndoa zile kwa siri, siri siri zile.
Mm. Kimya kimya.
Wawili, watatu, wanne, ehe, kimya kimya. Unaona?
Mhm.
Akawa anafungisha hizo ndoa kwa siri. Sasa aliandika barua ambayo ilikuwa na salamu za kwanza za Valentine kwa binti ambaye alikuwa inasadikika kwamba alikuwa ni mchumba wake.
Mhm.
Sasa ile barua mwishoni kabisa ndo akamalizia kwa yale maneno kwa maana ya wako Valentine. Unaona?
Mm.
Sasa kuanzia pale maana ilivyoelekea baadaye ni kwamba mbali na hadithi ya askofu huyo, basi alijulikana kwa miujiza yake huko Teme mnamo miaka ya hiyo karne ya tatu. Baadaye sasa ikaja akafungwa na huyo Kaisari kwa maana ya Claudius wa pili, akafungwa gerezani.
Mm. Mhm.
Baadaye basi akatuma ujumbe kwa yule mchumba wake. Wengine wanasema kwamba mchumba wake alikuwa ni kipofu.
Mm.
Sasa mimi sidhani sana hiyo nadharia kama ni kweli au si kweli, lakini wanavyosema wengine hivyo. Lakini mwisho wa barua ile akawa ameandika basi akamalizia kwa maneno kutoka kwa Valentinus wako. Hivyo.
Ndiyo.
Sasa kuanzia hapo ndio ikawa basi nasherehekewa Valentine Day.